Tukasema hii super app unaweza kuunganisha mtu zaidi na namba zaidi ya moja. Yaani una namba zako mbili za Tigo, unaweza zote ukaziweka kwenye super app hiyo hiyo moja.
Yes.
Lakini pia tukasema unaweza ukatuma pesa kwa watu wengi zaidi kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja eh.
Sasa kitu cha zaidi ambacho tunacho kwenye super app ni kwamba unaweza ukaangalia salio lako bure kabisa, balance ile ya Tigo Pesa unaiangalia bure kabisa for free.
For free. Nimechoka kata kuna kaka shilingi anakatwa sana.
Kashingi 50 kale kashingi 50 unakokatwa ukitumia kwenye USSD tunaita.
Nimechoka kale kukatwa kale. Yeah.
Huko kwenye super app hakapo. Kwa hiyo huko unaangalia balance yako bure kabisa na ukatwi chochote. Lakini pia nikija sasa hapo kwenye hilo eneo la ofa ni kwamba tulivyoiweka hii super app tukasema kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili wateja wa kwanza 50 watakao download application yetu kila mmoja atapewa shilingi 5,000.
Ngoja sijakuelewa. Kuanzia lini?
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili asubuhi na mapema wateja 50.
Kaka hata kutumia message kaka mpaka Jumapili imefika leo Jumatatu.
Kama nikutumia message saa 11, kaka amka udownload hiyo hapo.
Yani mapema faster ningefanya hii shughuli. Kwa hapa nisubirie mpaka Ijumaa tena.
Mpaka Ijumaa.
Okay, nice.
Ijumaa, Jumamosi na Jumapili asubuhi na mapema, amka download application hii ya Tigo Pesa, tunaita super app. Kama ulikuwa hauna utakutana na hiyo shilingi 5,000 yako.
Okay.
Yes, lakini ofa nyingine ni kwamba hii application tunaruhusu kushare. Unaweza ukashare na mtu, unashare na mtu na kuna namba unapewa. Yule mtu anavyoipokea ile application, maybe ameipokea WhatsApp, ili aweze kuifungua kuna ile namba ambayo wewe unakuwa umeambatanisha pale wakati una share, inaenda automatic, anaingiza ile namba, then ile application inaweza kufunguka.
Yes.
Ikifunguka wewe uliye share unapata shilingi 1,000.
Okay.
Unapata shilingi 1,000.
Kwa ni mchongo juu ya mchongo.
Huo unaweza ukaufanya kama mradi
Yeah. Ni fursa hii kaka.
kuhakikisha unashawishi watu wengi zaidi bukuteni.
Watu 10 bukteni 10,000, yani watu 20 20,000.
Ndio.
Mm.
Una hela
Yani kukaa zangu ndani kujifungia na kuanza kufanya tu process hizo basi.
ni nzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo hatujaweka tu kwamba watu wa share bure bure, hamna faida yoyote. Kuna kafaida hapa unapata. Nimefanya kazi ya kushare, nimepata faida yangu. Kila mteja mmoja nimepata shilingi 1,000 moja.
1,000.
Unaweza ukajipangia jamaa zako 4 5 kwa siku. Kwa kila siku unakuwa umepata hela yako hapo.
Kuna ajira fulani kama naona mmeamua kuicreate Tigo, tuache masiara.
Kabisa, hii ni ajira.
Yeah. Yeah, sure.
Yes.
Faida zingine zipi ambazo tunazipata kutumia hii Tigo Super App?
Faida nyingine ni kwamba zamani tulikuwa tunapata tabu sana kuaccess zile huduma zote za Tigo. Sasa hivi tunasema kuna application ndogo ndani ya application yetu. Kwa mfano application za kulipia bili unazikuta ndani ya hii super app.
Yeah. Ah, okay.
Na application nyingine zote unazipata kwa urahisi zaidi kabisa. Yaani ukifungua super app unaona. Ni tofauti na zamani ilikuwa ni kwamba unaenda menu kwa menu, menu kwa menu. Sasa hizi kidogo muonekano ni wa tofauti.
Imekuwekea hapo kila kitu eh.
Yes, imekuwekea hapo kila kitu.
Naona hapa eh.
Unaweza ukaiona lipa kwa simu. Zamani ulikuwa unapata tabu kuiona lipa kwa simu.
Yeah.
Government payment unaona, loan, card. Hapo kuna nini? Kuna corporate solution utaziona hapo. Kuna gift money, kuna savings, kuna invite. Kwenye invite and in ndio hiyo niliyokuwa naisema sasa, kwamba una invite mtu unapata na wewe una in.
Oh yeah. Ile buku ile.
Yes.
Naomba usini invite dada mwenyewe, nita download mwenyewe hapa. Usitake kupata kitonga.
Nishakutumia tayari, utakutana naye huko.
Se.
Lakini kitu kizuri kwa atakachokuja kukizungumza dada Neema sasa, kuna kipengele ki application cha Merchant pale ambao ndio lipa kwa simu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukawa una ile account yako ya lipa, una control vitu kutokea hapo.
Oh yeah.
Tuna watu wana mabiashara makubwa, bar na kila kitu. Kwa hiyo ukiwa na ile lipa kwa simu, ina maana ukija kwenye hii super app yetu unaiona ile account yako ya biashara na unaweza uka access kila kitu pale unachokitaka. Kwa hiyo sio tena kuanza kuingia kwenye USSD nyota ngapi ngapi, kidogo mlolongo ni mrefu, lakini kwenye super app unaiona moja kwa moja imejitenga peke yake na unaweza ukaingia ukafanya lolote unalotaka kulifanya pale.
Okay. Oh yeah.
Yes.
Sawa, swali lolote, comment kama uko nayo kuhusiana na TIGO Tigo na huduma ambazo wanazitoa, basi check na sisi kwenda code number 0676915955. Neema bado tuko naye pia hapa na ana jambo atakutujuza. Tumeambiwa kwenye Tigo Super App kuna application, I mean kuna nani zote, tunasema menu zote zinapatikana pale. Lipa kwa simu pia inapatikana pale. Neema, turudi kwako, inafanyaje kazi?
Okay. Asante. Lipa kwa simu kwanza ni ipo kwa ajili ya wafanyabiashara, ambapo kinachomtambulisha mfanyabiashara ni leseni, tini, hivyo ni vikuu.
Oh yeah.
Kwa hiyo sisi vigezo tunavyotumia kumsajili yule mfanyabiashara tunatumia hivyo, awe na leseni, awe na tini, afu na namba ya Tigo.
Oh yeah.
Lakini kama hana, sisi tutamsajilia bure kabisa, atatakiwa tukuweka vocha. Kwa hiyo tukisema kwamba hii kwenye upande wa Super App inafanyaje kazi, mfanyabiashara kwanza pesa zake zinakaa kwenye kipengele kinaitwa akaunti ya biashara.
Oh yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni laini yenye akaunti mbili. Akaunti ya kawaida ile ambayo tumezoea nitumie hela kwenye Tigo Pesa, lakini mfanyabiashara anakuwa ana akaunti yake ya pili inayotunza pesa. Kwa hiyo siku anataka kufanya mahesabu, anataka kujua hela zake zote za biashara wiki nzima ilikuwaje, wanafunga kwa wiki, kwa siku, kwa mwezi, basi kule inakuwa ni rahisi. Akiingia tu kwenye ile kipengele cha lipa kwa simu au alioisajili hii Tigo app kwa Kiingereza ni merchant, atagusa tu pale, itamwekea pale business account au account ya biashara, pesa zake ndo zipo humo.
Yeah.
Lakini kwa ambaye anapendelea kuweka kwenye simu ndogo ile line, basi ataenda kwenye menu kawaida nyota 150 01 reli account, ataenda namba 5 lipa kwa simu, alafu ataingia namba 4 ndo pesa zake zinapokuwepo. Lakini sasa kitu kizuri ni kwamba ndani ya ile namba 4 kunakuwa kuna menu mpya, ambayo ile menu inataka kufanana kidogo na menu ya kawaida tunayotumia kwenye Tigo Pesa.
Oh yeah.
Kwa hiyo anaweza akaangalia salio, anaweza akatoa pesa, anaweza akamtumia mtu hela. Lakini kwa wale wanayefanya kununua rejareja, I mean wafanya biashara wa rejareja wanayenunua kwa wa jumla jumla, wanaweza wakalipa pia kule.
Oh yeah.
Kwa mfano yule mfanyabiashara wa jumla analipa kwa simu na mimi ninalipa kwa simu wa rejareja, mimi naweza kutumia lipa yangu kumlipa yule kupitia ile lipa yake.
Oh yeah.
Yes.
Na hii hata kwenye vikoba pia na yenyewe iko hivyo hivyo. Unaweza kutumia hii Tigo Pesa app
Yes.
Yes.
hadi kwenye vikoba.
Yes.
Okay.
Maanake kikoba kiko moja kwa moja kinaonekana humu kwenye kimejitenga peke yake kwenye huduma za kifedha unakiona.
Oh yeah.
Lakini niongezee kitu hapo kwa dada Neema kuhusiana na hii lipa. Kwa mfano saizi mtu umeenda baa, umefika hapa na pale, wakati unalipa
Mfano mzuri sana wakaka. Rudia tena kwamba
Kwa mfano saizi umeenda bar.
kuna kitu nataka nizungumzie.
yani kuna kitu na mimi kuna kitu nimekipata hapa, yani naweza kuelewa vizuri.
Kuna kitu tunaita tips.
Oh yeah.
Tips. Maybe mtu ilikuwa anapata tabu, anamwachia chenchi muhudumu na nini. Kwa hiyo sasa hivi hiyo chenchi unamwachia umumu, unapolipa unaadi na kipengele cha tips.
Oh yeah.
Kwa yule muhudumu pale aliyekuhudumia anaweza akapata nini? Tips. Umeona? Si kwa upande wa dukani sio rahisi kuacha tips, ila kwa upande wa vinywaji na nini unaweza ukamwachia mtu tips. Lakini kitu kingine ni kwamba mmiliki wa hii account ya Lipa anaweza akaweka notification, yani kwamba mimi sio mmiliki, ni muhudumu, namba ile anayomiliki. Kwa hiyo ili mimi muhudumu nijithibitishie kwamba mteja wangu amelipa, mimi ninawekwa kwenye list ya watu wanaopata notification.
Oh yeah.
Kwa hiyo yule akilipa, mimi sina haja ya kumuuliza bosi. Kwa moja kwa moja ninaona huku kwamba kweli amelipa Lakini kilichopo pale ni kwamba tuna limitation.
Mwamba kalipa.
Kwa hiyo huyu mtu hawezi aka access ile pesa, hawezi akatoa, hawezi akafanya kitu chochote. Yeye kipekee tu anakuwa anaona ile notification.
Miamala.
Oh yeah.
Yes.
Bana, bado mambo ni mengi sana kutoka